I would like to speak about something in regards to my brand new song inaitwa Ex Harudiwi. So ever since I teased the song na nikatoa posters na nikatoa, nikakuwa na promote that I'm releasing a brand new song today on Friday. I saw bloggers, I saw blog posts. Yani watu wanaandika, "Oh, Nadia Mukami writes a song that sparks what Arrow Bwoy." From Kipepeo to Woza, yani to so many songs ambazo mimi nikiandika, to Ex Harudiwi, lazima tu mtajange Baba Kai. I want to categorically state that I cannot write a song kumpasha baba ya watoto wangu.
Hey, ladies and gentlemen, boys and girls, wagongewa na wagongeanaji. Welcome to the pod, naitwa Crucial na mimi ndo niko mazee. Yes, wapi nduru za mtangazaji? Thank you very much. Thank you very much. God bless you. God bless you. Let me tell you something. It's very, very dangerous when you're watching my content and you're there not subscribing. You make me feel very bad. And I feel like I'm doing nothing. I just, sometimes I think I should go back to Ushego. 'Cause now I'm saying, now I mean, you feel me? Yes. Fanyeni hiyo kitu nimesema hapo hivyo. So guys, Nadia Mukami ametoa ngoma fulani hapo mpya inaitwa Ex Harudiwi guys. Na aliachilia poster pale hivyo 1st of April. Wale wanajua 1st of April inakuwaga ni siku gani? Inakuwaga ni siku ya wajinga, siku ya kubeba watu ufala guys. Hiyo siku ndo unaweza piga mtu kofi vibaya sana alafu mwambie we, hiyo sio kofi bana, we, hii ni April Fools, hujui jokes. So Nadia Mukami amerelease ngoma fulani hapo inaitwa Ex Hawarudiwi, na ngoma ni kali sana manzee, napenda hii direction inaelekea. So hii poster ilikuwa na kamaneno guys. Alirelease hii poster ameweka Cardi B hapo hivyo. So hii ngoma alikuwa amesema ana feature Cardi B. Wasa kwa hapo man. Yo, alafu hapo chini kwa caption akasema ni God manze. Wasa kwa zile za damn manze, this is what we want nigga. You feel me? The industry is growing man. Now I'm saying. Lakini sasa watu wakasema niaje? Oya, nipu nisaidie na hiyo nguo yangu ya DCI nivae nichambue kitu. So kila mtu si unajua Kenyans tunakuwa kama DCI. So wase wanachambua hii poster. Cardi Nadia and Cardi B, what do they have in common? Haya, wacha tuanze na Cardi B. Cardi B alikuwanga ana date Offset, actually ni baby mama wa Offset. Then what happened? Waliachana guys. So inamaanisha nini? Offset ni ex wa Cardi B, which means Cardi B has all the rights to diss that guy. Unaona? Aya, wacha sasa turuke kwa Nadia. We, Nadia rada. Sasa hapa ndo sasa tunaanza kuuliza maswali. We, umeachana na ule mjango, umeachana na Arrow Bwoy nini? Kwani adungi vizuri nini? Unaona? Juu ukijiita Arrow Bwoy, ukijiita Arrow, lazima ukuwe unalenga vizuri sana target. But sasa explain to us in not less than 10 words mbona umeachwa na Nadia Mukami? Na Mukami unajua ni kukamua. Sasa sijui kama amekukamua akaona sasa maziwa imeisha akakuacha. So hivyo venye na reason ndio guys walikuwa kwa community. Unajua nime understand something with us Africans. We find joy in other people's suffering. We love drama. Ati sijui vitu zinaendelea vizuri, government ina deliver, tunaboeka. Hakuna kitu mbaya inafanyika hapo hivyo tuongelee kwa podcast, to shoot TikTok. Kenyans wanapenda tu something to smile about which is bad. Kitu mbaya kwa watu wengine. Unaona? Huko tu, manzi man, mbona jirani hajakufa?
Nichange. Ati vitu tu out of this world mpaka nashindango Kenyans sisi tulitoka wapi? Eh? So anyway, nimedigress sana. So wase wakaanza kuchimba chimba hii story. Wase wakaona hii maybe ilikuwa tu clout. Alafu sasa venye waliona kumbe hata haku release ngoma na Cardi B, ikakuwa let us treat that as a spoiled vote. By the way, chukueni kadi guys. Chukueni kadi. Jo hapa mbele kuna shughuli inataka mbogi. Haya. So Nadia mazee amepromote ngoma fiti sana and I am very happy for her. Hadi ametoa merchandise imeandikwa hapo hivi Ex Harudiwi. Sasa guess what? Some lady alikuwa tu ziara tu zake, ana support tu Arsenal yake, ana post tu vitu za futa Arsenal, we have to win this. Kidogo ai anapitia gram yake anaona, wait a minute, waiting with this. Akaona Nadia Mukami amerelease ngoma Ex Harudiwi guys. Oh, dem akasema, you know what, hold my coffee. I have an unfinished business with a certain guy called Kaka Sungura. Guys, if you don't know who I'm talking about, I'm talking about Nana Owiti, guys, ex wa King Kaka. So nimeenda pale hivyo mneti, nimepata huyu ex wa King Kaka amepiga ile nini, ile sweatshirt ya nani, ya Nadia Mukami imeandikwa Ex Harudiwi guys. Na akapose manze kama amehold hivi majegi. Acha niwaoneshe hapo hivyo guys, ndio hiyo picha hapo. Amehold hivi majegi, anaambia King Kaka, you know what, this is what you're missing. Na mimi sikurudi bana. Mimi sikurudi, maziwa ndio hizi. Lakini you don't know what you're missing until sijui what. Mi hiyo methali ya kizungu sijui niendangaje. Bana, so Nana Owiti mazee amekuwa akirusha mamishale pale. Na imefanya Kenyans mazee, Kenyans wanakuanga tu wanapenda tu udaku. Hata mimi si ati mimi najitoa hapo. My friend, mimi kwanza ni ile kiti ya mbele guys, front row pale VIP, udaku iko hapo kwa screen, alafu mimi sasa niko hapo hivyo chini. So sasa hapo kwa comment section wako zile za hey, King Kaka typing and deleting. But enyewe udem anajua Kenya alikuwa anafanya, cause Nadia has been releasing music sijui from I don't know when. Na sijaona udem hata ameshughulika hata na story ya Nadia. Hata sijaona amepost ngoma yote ya Nadia. Hata mimi sikuwa najua kama hata wanaongeanga. But all of a sudden ameona hii ngoma bana imempatia trauma. Sasa ni trauma bond guys. Akasema you know what, huyu King Kaka lazima nimnyoroshe maviboko. Ye kazi ni kurelease huko maalbum hata aniiti. Ana release album like as if nothing happened. Na mi bado nataka closure bana. Mi sijahili bado. So mzee Nana Owiti. Lakini mademo wanakuanga wanaoga peti ka fucking. Asa waliachana mwaka gani? Na bado dem ako na audacity ya kwenda kupiga hiyo t-shirt. Akitupa shots kwa King Kaka. Cause hii ni deliberate, hii ni deliberate guys. Mkitaka kujua hii ni deliberate, and then internet mtafute kama udem ashai support Nadia anywhere. Sijawahi ona. Nadia amekuwa kichak mahits, sijawahi sikia hata ameweka kama ametumia hiyo nini kama ametumia music yake and whatever. Anyway, udaku yangu ni kama imeishia hapo hivyo mazee. Mimi naitwa Crushal na mimi ndo niko. Yes, subscribe, like, comment, share. Ndio tufike huko juu. Bana. Adios.